Unapompenda mtu inabidi utoe hisia zako.
Mbona una akili? Mbona una akili?
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Na mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba ni wasaa mwingine ambao tumekutana hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa. Ni kwamba leo tunakwenda kuzungumza na dada yetu hapa, kama mnavyomuona dada yetu ana vitu vingi sana ambavyo atazungumza na PTV Tanzania, lakini pia atazungumza na wewe mtazamaji. Ni kwamba mwanadada amepitia changamoto nyingi sana za mahusiano. Bila shaka wapo wadada wengi ambao nao wamepitia changamoto nyingi sana, na bado wadada wengi wanaendelea kukumbana na changamoto nyingi sana za mahusiano. Mwanadada atazungumza vitu vingi sana kwenye microphone za PTV Tanzania. Bwana, tuweze tu moja kwa moja tuzungumze na dada yetu hapa. Dada, mambo vipi?
Poa, sijui wewe.
Salama kabisa. Habari ya maisha?
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli.
Habari za maeneo haya?
Habari za maeneo haya ziko poa.
Bwana, watazamaji waweze kufahamu majina yako kamili kabisa, wewe umezaliwa wapi, umetoka mkoa gani? Hapo ndo tufahamu, alafu
Mimi ni mzaliwa wa Tabora. Yes, nimezaliwa Tabora. Baba yangu ni Mnyamwezi Tabora. Lakini vile vile mimi naitwa Loveness Daudi.
unaweza kuniambia siku ya kwanza kuingia kwenye mahusiano kitu gani ambacho ulijutia zaidi?
Nishawahi kujuta sana kwa sababu nilipata changamoto sana kubwa kwa upande wangu, kwa sababu mwanaume ambaye nilikuwa nimempata kwa kipindi hicho hakuwa sawa kwangu, sikuwa naye sawa kwa sababu anapenda sana mambo ya shiriki, mambo ya ushirikina anayapenda sana. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kinasababisha mimi kuingia kujuta kwamba kuna vitu anaweza akakufanyia hivi, unaweza ukawa na mpenzi akawa anakuloga mpaka wewe mwenyewe mpaka unajiuliza, sasa ina maana huyu lengo la yeye kunifata mimi sio kumbe mapenzi, lengo lake ni kunifanyia ubaya. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinanisumbua sana kwa upande wake, lakini nashukuru Mungu nilipambana na hilo swala, nikahakikisha nilikuwa siwezi kumwacha afu ananifanyia vitu ambavyo sio vizuri. Yes. Ikiwemo vituko, tabia mbalimbali ambazo sio nzuri, ikiwemo na mambo ya kichawi chawi, yani napenda ushirikina ushirikina sana. Kwa hiyo ilipelekea mimi kuniweka katika wakati mgumu kutokana na jinsi yeye alivyo na matendo ambayo yanayafanya kwangu nikiwa kama mpenzi. Alafu isitoshe, unajua unapoanza mapenzi mwanzo na mtu inakuwa tofauti na mtakapofika, tofauti mtakavyoanza, mtakapofika kati na mwisho inakuwa kuna utofauti. Hususan kwa sisi wadada, unaweza ukaanza na mkaka ukiwa kama umtakitaki vile, yani kama yeye ndo anakuwa juu. Yani anapoanza mapenzi mwanaume ndo anakuwa ana umuhimu zaidi, yani anataka zaidi kuliko yule mwanamke. Kwa hiyo mwanaume huwa anatengeneza tekniki za kuhakikisha amemweka katika mazingira ya kuwa sawa na yeye. Sasa zile mbinu na tekniki za kuonyesha mbinu ili mradi amweke karibu sana yule mwanamke. Akishakaa karibu unakuta mwanaume ile hamu fulani imepungua kwa sababu alilokuwa analitaka limefanyaje? Limefanikiwa. Kwa hiyo inakuwaga ipo katika wakati huo kwa mara nyingi kwa sisi wadada inakuwa iko hivyo sana.
Sawa, kuna wadada wengi ambao wanapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano kama hizi ambazo umepitia wewe. Sasa watazamaji wanataka kufahamu, labda huyo kijana ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano ama mwanaume ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano ikapelekea mpaka wewe kutamani kujinyonga na pia umeteswa sana na yule mwanaume. Ulimpataje huyo mwanaume na ikafika muda kwa ruhusu moyo wako kuingia kwenye mahusiano ama moyo wako mpaka inafika muda ulimpokea yule mwanaume?
Kwanza kabisa yule mwanaume mimi nilikuwa simuhitaji. Nilikuwa simuhitaji kabisa kwa sababu kila mwanamke amini au kila mwanaume anakuwa na ile choice yake ya kuchagua kitu ambacho ni sahihi kwake. Hata kwa muonekano, mbali na tabia, lakini kuna zile mionekano ambayo kwa mdada wa aina yoyote au kwa mkaka wa aina yoyote anakuwa na ile choice ya kuchagua kwamba yule mwanaume kwanza alikuwa mfupi. Mimi mwanaume mfupi simpendi kusema ukweli. Yani sijasema kama wewe, yule alikuwa ni mfupi.
Kama mimi hapa.
Yani mimi na yeye tukisimama ananifika hapa begani, umenielewa? Kwa hiyo alikuwa mfupi sana kiasi cha mimi sipendi wanaume wafupi.
Na vile vile sipendi hata kama atakuwa mrefu afu akawa bonge, simpendi. Yaani napenda mwanaume modo, awe mrefu alafu awe mwembamba. Haijalishi kwamba mweupe mweusi, haijalishi, lakini awe mrefu alafu mwembamba. Haijalishi ana hela au hana, lakini azingatie kwamba awe mrefu alafu mwembamba. Ndio kitu ambacho napenda. Sasa yule mwanaume alikuwa ni mfupi alafu kama ana kaunene kidogo, yani sijamuelewa. Kweli ilichukua muda sana mimi kuwa naye kwa sababu muonekano wake tu first one haukunivutia. Sikuvutiwa na muonekano wake the way alivyo, sikuvutiwa naye. Kwa hiyo mimi nikawa namsumbua, na isitoshe mimi nilikuwa kuna kijiji ndo nimeenda kufanya biashara. Nimetoka hapa Dar es Salaam, nimeenda kijiji kimoja kinaitwa Somanga, kipo Kilwa huko. Kwa hiyo nilikuwa nafanya biashara kule, nafanya biashara, nachukua biashara hapa Dar, napeleka kule, napeleka kule, akaja akaniona na tulikuja kufahamiana kutokana na mambo ya mziki. Nikamwambia huyu msanii kwanza, nikatambulishwa siku moja tu na mteja ambaye namuuzia uzia shuka, kwa sababu nilikuta nimemtambulisha mimi naitwa Love D, ni msanii wa Bongo Flava. Akasema na hapa tuna wasanii wengi wengi tu wako vizuri tu na wao. Nikamwambia basi sawa. Sasa siku moja alivyonitambulisha, kumbe yule mkaka alivyoniona kanipenda. Basi alivyonipenda, kumbe akamuuliza huyu dada anakaa wapi? Akasema huyu dada anakaa Dar es Salaam, ila kuna sehemu anafikia, anapotoka Dar es Salaam analeta biashara, kuna sehemu huwa anafikia. Basi yule mvulana akanitafuta, nashangaa naulizwa nje, humu ndani kuna Love D? Mimi nasikia lakini ndani. Nikasema nani naye ananiulizia mimi huku mgeni, si unajua zile, mimi huku mgeni. Akasema Love D, au huyu mdada anayeuza mashuka, maana hatujamuuliza hata jina lake. Nikawa nimeitwa, nikasema ndo mimi. Mgeni wako huyu. Mambo, nasikia unafanya harakati za muziki. Nikamwambia ya, nafanya muziki. Tusikilize nyimbo zako. Nikampa akasikiliza. Nimezielewa huko vizuri. Pia na mimi nafanya muziki. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nikajua tu pale tunasalimiana kuhusu mambo ya music, lakini baadaye sasa nikamuona ananiingizia voko za kunihitaji mapenzi. Lakini nikimwangalia muonekano wake siwezi mimi kuwa naye yule, kutokana na mimi jinsi ninavyopenda katika nafsi yangu. Sipendi wanaume wa design kama ile.
Yaani kila mtu ana chaguo lake,
Yes, kila mtu anakuwa na ile choice yake. Unajua kuna mwingine anaweza kama mwanamke mweupe mzuri, lakini ukakuta mwanaume mwingine anasema, yani mimi huyo hamna tu, wa kawaida kwangu. Mimi na ugonjwa wangu. Ukakuta kuna mwanaume mwingine anapenda mwanamke mweusi, kuna mwanaume mwingine anapenda mwanamke mweupe mnene hivyo yani. Kila mtu anakuwa na ile choice. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaumba kila tabaka za wanawake ili kila mtu mwenye chaguo lake asikose. Kwa hiyo ikanipelekea ugumu. Nikamwambia wewe nenda, mimi siwezi kuwa na mapenzi. Kwa hiyo siku hiyo akaondoka. Kweli kesho yake akaja saa 10 ya jioni tena, kwa sababu nilikuwa nikipeleka biashara kule nakaa hata wiki mbili mpaka tatu, kwa sababu nilikuwa nabeba biashara nyingi na nimepanga kichumba kabisa ambacho nafikia na kigodoro changu mwenyewe. Kwa hiyo napiga mishe pale, nikimaliza narudi zangu Dar es Salaam. Basi siku hiyo kesho yake nikamwona tena mida ya saa 10 amekuja. Alivyofika mida ya saa 10 kaniambia mimi nimekuja tena kwa mara ya pili, nahitaji ombi langu ulikubalie. Nikamwambia hapana, pakawa pana uzito. Basi alikaa paka saa 8 ya usiku, saa 8 hii ya usiku. Tupo tu nje hivi.
bado nasubiri ombi lake.
Bado anabembeleza ombi lake lijibiwe. Sasa mimi nikajiuliza, huu mbona mtihani huu? Naweza kuwa na mwanaume ambaye sio chaguo langu. Kwanza hanivutii, sijampenda, ni mfupi. Yes. Nikawaza lakini nikasema hapana, siwezi kuwa naye. Siku hiyo akaondoka. Akaona sasa huyu, unajua sisi wanawake huwa tuna kitu kimoja. Kwenye hela bwana, sio wanawake huwa hatuchomoi.
Chomoi kabisa,
Yaani ni wanawake wajanja, tunajifanya tunalukaluka, ila huwa tukipata mwanaume anajua ajui yeye kuongea, yeye anaanza kutumia hela sasa. Hela inaongea yenyewe. Basi alivyoanza kuwa akija ananidondoshea hela, mara kaleta hiki, mara kidogo kama anaanza kuniingia kunishawishi, lakini nasema akili nyingine ikasema okay, ngoja nipokee pesa zake niwe nakula. Nikiona zimekuwa nyingi anasumbua, nitajitahidi nimpe tu kwa mara moja. Kama ni mzugezuge wenyewe tunasema kamuongopee tu hata mara moja, wenyewe dada tunasema tamuongopea tu hata mara moja ili ajue nampenda, afu niendelee kumchuna pesa. Basi mimi alivyoendelea kuwa ananipanipa zile pesa, after baadaye sasa ikabidi
fungua moyo.
yes, nikabidi nikubali, lakini kukubali huku kwa sasa kwa kuzungushana lini lini zile, yani kama watoto wadogo, kesho ikifika kesho, kesho kutwa, ngoja mzigo huu uishe, nikienda ndani nikirudi hivyo yani. Lakini yeye anaendelea kuja na anaendelea kunipa vya 2000 mbili vyake vile vya shilingi ngapi ngapi. Basi kaendaenda ikaja nimeingia kingi, lakini sikutegemea kama katika kuingia kwangu labda nitadumbukia mazima au labda nitampenda.
Sikutegemea hicho kitu. Kaenda ikaenda ikaenda, mapenzi mapenzi mapenzi. Hivyo yani. Kuja kuambiwa na watu, we dada una moyo. Nikamwambia kwa nini? Tunakuonea huruma sana kwa sababu nilikuwa nimezama. Yani tulizama ikafikia sometimes hata tukitembea njiani hivi, yani mnatembea na yale malavidavi fulani hivi, mnaenda mara mmekaa, mara mmepakatana, mara yani kuna zile situation fulani za kuonyesha watu jinsi gani mnapendana. Umezielewa zile situation fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa napita situation kama zile, tunajifanya tunapendana, mara tumekaliana, mara sijui tumeenda sijui wapi, tumepakatana, mapenzi sasa kiasi cha mimi hata siku Yes, yamedumbukia sasa, yamenoga.
Menoga.
Nikasema wala simtaki tu hata kuongozana naye, lakini baadaye ilifikia mpaka nikawa na wivu hadi nalia.
Mwanzoni ulikuwa unagoma kabisa.
Lakini nikasema okay, sio mbaya. Nikasema sawa. Watu wakawa wanasema sisi tunakuonea huruma sana we binti. Nikasema kwa nini mnanionea huruma? Pale mwanaume una. Pale mwanaume una. Japo wewe unaona una mwanaume lakini pale una mwanaume pale. Nikamwambia kwa nini hivyo? Akasema yani yule mwanaume kwanza familia yao washirikina sana. Sidhani kama afu utatoka salama. Kwa sababu huyo achanagi na mwanamke salama. Na anapenda wageni ambao hawamjui tabia yake. Wanawake wa hapa kuwapata jitokee sana, ila wanawake zake wengi mgeni akiingia anampeleleza anakuwa naye. Anapenda sana wanawake wageni kuliko wenyeji. Na pale hutotoka salama. Yaani hata kama mtakuja kuachana, kuna misukosuko mingi utaipata. Wale wote ni waruka usiku.
Pole sana.
Kwa nilivyoambiwa vile, na mimi penzi lipo linang'aa bado nampenda. Kipindi hicho sasa nishadumbukia. Sasa nikasema sasa watu walikuwa wapi pale namsumbua sumbua, angeniambia hizi taarifa mimi ilikuwa rahisi sana kumove on. Yaani ilikuwa rahisi hata kumfukuza nikimuona bwana sikutaki.
Kwa hiyo kitendo cha kuingia naye kwenye mahusiano ndo ukaona kabisa moyo wako umekuwa mweupe kabisa.
Nikaona nimekuwa mweupe, nimempenda sana na ninamlazimisha naomba unioe.
Kuna vitu ambavyo labda alivitumia siku ya kwanza ambayo mlikutana ama ni aje hapo? Kwa sababu upendo ambao ulionyesha umeniambia kabisa kwamba ulikuwa ni upendo wa pekee, mahaba ni uwe kabisa. Kuna muda mlikuwa mnapiga picha za kupakatana, show nyingi sana, mnaenda wapi wapi. Kuna kitu labda alikitumia siku ya kwanza ambayo mlikutana
No, ila mimi na wasiwasi katika zawadi zake, hususan zawadi nyingi alikuwa ananiletea za kula kula. Sidhani kama zitakuwa salama, maana nilikuwa simuelewi hata kidogo. Na mimi sijawahi. Kwanza hata dada yangu alishangaa sana nilivyomwambia mimi mwanaume huyu nipo kwenye mahusiano naye na hivi na hivi na hivi na hivi, nikamuonyesha paka picha. Akasema huyu mwanaume mbona ni mfupi na wewe nakujua ni mtu wa mashauzi. Nataka mwanaume awe mrefu, mwembamba, nini zile. Kwa hiyo basi ikawa hivyo. Kwa hiyo nilivyokuwa ninaambiwa vile na watu nikawa nazidi kuogopa, lakini bado namuhitaji ila naogopa kwa maneno ya watu. Akasema kwanza huyu hataki kuoa, hatunzi mwanamke, kazi yake yeye anapenda kupiga wanawake, alafu analala nje anarudi asubuhi, anasingizia nilikuwa sijui wapi wapi kwenye biashara. Yaani ni muuni muuni, haeleweki. Yaani pale mwanaume una. Basi lakini mimi nikiangalia wakati huo nimeshakuwa katika mazingira ambayo siyaelewi, niko tofauti sana. Basi ikaenda ikaenda ikaenda, jinsi ya kumwacha mtihani. Sasa ikaenda akabadilika sasa. Hapo tumeshachukua kama miezi 4 hivi.
kwenye mahusiano?
Yes. Zile huduma alizokuwa ananihudumia hudumia kumbe zilikuwa zinanivuta mimi niwe karibu. Sio mtoaji wa hela. Upo. Na anakupigia simu, nahitaji nikute umepika kila kitu, nataka kuja kula kwa hela yako. Anakuja anakula kwa hela yako kila kitu na anaondoka. Yaani hana muda. Yaani akawa sio mtu wa huduma. Hatoi hata mia yake ujue. Nikasema hivi ndo huyu mwanaume ambaye ninamfahamu mimi au ni mwanaume mwingine? Kwa hiyo ikapelekea mimi kuwa na mawazo zaidi. Alafu kumwacha, kuwa na maamuzi. Mimi ni mwepesi kumwacha mtu. Alafu maamuzi yangu ni ya siku hii na maumivu ya kumia mimi ni siku moja. Ni mwepesi kwanza mimi nadharau. Nikisema hichi kitu basi basi. Alafu hata nibembelezwe na dharau. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa dharau zangu zimeishia wapi? Mbona mimi nadharau sana? Yaani sipendi alafu kusumbuana tu na mwanaume. Sipendi. Karaa karaa mimi nawahi kusema basi. Na nikisema basi basi. Nikikwambia yani basi wewe elewa basi uondoke. Lakini ukinibembeleza hata nikikurudia sikupendi. Nitakurudia labda kwa pesa, nitakuwa nakuforce. Ila nikisema basi basi, nikisema nimekupenda kweli nimekupenda. Kwa hiyo sasa ikapelekea mimi kuwa hivyo, nashindwa kumwacha. Kila nikijitahidi. Sijisahau. Sijawahi kuwa na mwanaume mimi nikashindwa kumwacha. Hata awe mzuri vipi, hata awe na hela vipi. Sijawahi kuwa na mwanaume nikashindwa kumwacha. Kwa hiyo ikapelekea mimi kuwa nashindwa kumwacha.
Siwezi kabisa. Naweza nikasema sikutaki nikamtukana. Baadaye mimi mwenyewe nanyanyua simu, uko wapi? Wewe si umeniacha we? Ah, sijakuacha bwana. Wewe hasira. Wewe hujui kama mimi nimekutania bwana. Mimi nimekutania tu, wewe njoo bwana. Ngoja nakuja. Basi hivyo. Alafu unakuta huyo mwanaume mwenyewe ana kauli mbaya, ana matusi, ananitukania mpaka mamaangu. Lakini siwezi kumwacha. Toka miezi 4 vituko mpaka ikafika miezi kama 7 hivi. Vituko ndo vinazidi. Alafu kumwacha siwezi. Kwanza akaja akanikopa kama 200,000 hivi. Mara kwanza alinikopa 300,000 akairudisha. Mara ya pili akanikopa 200,000 akairudisha. Mara ya tatu akanikopa 100,000 akarudisha. Mara ya nne 50,000 akarudisha. Hiyo mara tano 200,000 mtihani. Rudisha rudisha na wewe. Kaing'ang'ania ile hela kama yake. Na mimi katika vitu ambavyo huwa sikubali kwa mwanaume kula hela yangu. Mimi hata nikupende vipi, labda nikukopeshe. Kukopesha naweza. Ila sio labda wewe ule pesa yangu tu kiurahisi hivi, hapana. Siwezi. Huwa sipendi. Yaani uli huwezi kula hela yangu. Mimi ni mkorofi sana. Napenda hela kwa sababu hela ni ngumu sana kuitafuta. Alafu mwanaume tu kiurahisi kabisa aje achukue pesa anakula. Kwa kuwa ni mwanaume wangu, sio kweli. Kwa hiyo alivyokuwa anaing'ang'ania ile hela nikaona huyu anaing'ang'ania afu kumwacha siwezi. Nikamwambia basi nipe hiyo hela tuachane. We kuniacha uwezi, kashanijua. Nishatamka karibu sikutake paka namtukana matusi na mbloku. Natoa bloku mwenyewe, nampigia mwenyewe na nabembeleza mwenyewe na kosa lake. Siku moja mdogo wangu mmoja hivi nilimchukua huku, alikuwa anaishi huko Dar es Salaam, alikuwa anafanya kazi za ndani. Baadaye alivyoacha, akaniambia dada tuungane wote huko kwenye biashara. Kwa hiyo nikawa naye kule. Akawa anaviona hivyo vituko vyote, akaniambia hivi dada, mbona kama umebadilika? Nikamwambia kwa nini? Sio wewe ninaye kujua. Kwanza wewe mtu akufanyie mambo kama hayo mpaka leo upo naye. Mwanaume anakufanyia vituko hivyo. Nikamwambia mimi sielewi nifanyeje. Akasema dada, unafikiri ni kawaida? Mimi napewa taarifa zao pale, familia yao sio nzuri na yeye mwenyewe sio mtu mzuri. Kwa hiyo inawezekana amekufanyia chochote kitu. Mimi nikamwambia kwa nini nishauri nifanyaje? Akasema twende kuna ustazi mmoja hivi ukaangalie jinsi gani utafanya. Yeye kafika tu kule kapata uwenyeji. Hapo nina miezi naye miwili. Ana uwenyeji mkubwa kuliko mimi. Yaani watu wanaongea naye mambo mengi kuliko mimi. Kwa sababu mimi si wananiona ndo muhusika. Alafu mimi ndo niliyedumbukia kwenye lile dimbwi. Kwa hiyo akanipeleka kwa yule ustazi, mimi nikamwambia da, mimi sipo hivi kabisa. Najielewa. Najikuta sasa hivi niko tofauti sana, sio kama zamani. Niambia basi sawa, ngoja nikuangalizie angalizie. Akaangalia yule ustazi anavyoangalia mwenyewe anaandika andika, akacheka. Akaniangalia mimi afu akacheka, akasema ila nakuonea huruma. Nikamwambia kwa nini si uniambie?
Yule ustazi.
Akaniambia mimi nakuonea huruma sana. Nikamwambia si uniambie. Sasa unanionea huruma bila mimi kujua. Akasema pole sana. Nikasema pole ya nini? Mimi natakaga mtu aniambie. Akasema usiwe na haraka, mimi nitakwambia. Akasema kuna vitu vingi sana umefanyiwa na wewe mwanaume. Sio akili yako, haupo sawa. Alafu lengo lake yeye anataka umpe pesa. Yaani lengo kubwa la kukufuata wewe, alikufuata kwa kuwa unajituma, sio kama alikupenda. Yeye aliangalia biashara yako ambayo unafanya. Akaona akiwa na yeye, akiwa na wewe utamsaidia, utampa kampani kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekilenga kwako. Basi nikamwambia basi kwa hiyo nifanyeje? Ngoja nikuandikie andikie baadhi ya tiba uanze kutumia. Afu hiyo akili itabadilika na utaweza kumwacha. Saizi huwezi. Yaani saizi hapo hata umuone kalala na mwanamke pale pembeni, akitoka pale naona mkubali, kwa sababu sio akili yako. Kuna vitu vingi amevifanya. Alafu hata naona hapa hata familia yao sio nzuri, yeye mwenyewe sio mtu mzuri. Japokuwa umempenda lakini hakufai. Na sababu mimi namwambia nitengenezee basi akae sawa. Sema saa hata nikikutengenezea huyu wewe hakufai. Ila kwa kuwa unataka, lakini mimi naona kama nakuingiza sehemu mbaya zaidi, nazidi kukudidimiza. Sababu hapo ulipo tu umeshakula vitu vingi. Akili yako imekuwa sio nzuri, sio haupo sawa. Ah, basi sawa. Kweli akawa ameniandikia andikia kuna baadhi ya makombe, akaniambia nenda ukanywe, nenda ukatumie. Nikafika mpaka kule nyumbani nikaloweka, nikaanza kutumia, kunywa na kuoga kama alivyonielekeza. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda nilizidi kujitambua na akili ikabadilika. Nikasema sasa hapa naweza kumwacha kwa hatua niliyofikia, naweza kumwacha na naweza vile vile kupata pesa yangu ambayo ameikopa.
Baada ya kuoga zile dawa za yule shehe ustazi.
Ustaz, nikatumia zile dawa nikajisikia niko vizuri sana. Nikasema hapa ninazifuata zile hela.
Siku nikaenda ninalia, nikamwambia ninataka hela na sikutaki hata kukuona. Yaani nimekuchukia kama mavi nilivyoyachukia. Yaani nilitamka maneno mazito mazito mengi, sikuhitaji. Yaani kwenye moyo wangu sijui ulikuja kufanyaje. Naona kama umenicheleweshia muda, umenizibia riziki, pengine ningepatikana mwanaume mwenye kujitambua. Basi gombana gombana ile ile alivyoona mimi kweli siku hiyo niko tofauti na siku zote ninadai, lakini siku ile hadi ninalia na ninamtukana matusi. Akaingia mfukoni, hela alikuwa nazo, akanihesabia hela zangu zote cha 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 cha, akanipa pesa zangu. Nikasema hapa afadhali, sikutaki. Akanambia sawa, futa na namba yangu. Nikamwambia yani mimi ninavyokuja kudai nishafuta namba yako, sikutaki. Nikawa nimerudi, lakini misukosuko ndio ilianza hapo sasa. Nikaanza kuumwa gonjwa hayaeleweki, ya ajabu ajabu tu, mapigo ya moyo yanaenda mbio mbio, utafikiri kichaa. Usiku silali, nikifumba macho tu hivi naona kundi la watu wengi wananifuata usiku, kundi la watu wengi, lakini yeye yuko mbele, namuona kabisa hivi. Yaani unajua kuna ile fulani kama umelala kama hujalala. Nikawa naamka na swali, naomba dua, Mungu nisaidie. Yaani nikawa silali. Ikaenda hiyo hali, nikarudi kwa yule ustazi, nikamwambia mimi kuna hiki na hiki. Akasema tena bado una vita kubwa, na kwa sababu umeenda kumdai pesa hili nalo limemuuzi zaidi. Kwa hiyo hii vita haiko kwake tu, kwa sababu umeenda kudai pale, kwa hiyo mama yake pia, kwa sababu mama yake naye ndo hivyo tena. Kwa mama yake pia, umini ukichanganya na familia kiujumla, wanapambana mpaka wakutoe.
Uwe.
Yani waniue kweli. Hapa hapa roho ni kuwa kama mtu anachukua roho, yani kama mtu anakaa, but sometimes hata ukila chakula kipiti. Basi nimehangaika, nimetupa hela, sijawahi kupata matatizo makubwa kama nilivyopata matatizo kipindi hicho. Basi nikaanza kupambana kwa ile ustazi, nikaona kama havinitoshi niende kwingine. Nikaenda kwa dawa zake zilikuwa nzuri, lakini nahisi alikuwa na mawasiliano na wachawi. Unajua mchawi na mganga lao moja, wanawasiliana wale. Kwa hiyo unaweza ukawa unapanga kwenda kwa fulani, mchawi anafika pale anakutangulia, anajua anakuja mtu fulani hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo wanawasiliana wale. Sababu alinipa dawa zake nikakaa vizuri, afu ndani ya wiki ikarudi hali ya kasi. Nilivyompigia simu kumwambia mimi ile hali imenirudia kasi sana, nikamwona ananiambia niongeze kama 50,000 nikubadilishie dawa. Yaani kila ninavyomwambia hali imenirudia, alafu kashanipa dawa kama mara 3 au mara 4. Njoo na yaani kama ananichuma. Umenielewa? Nikaona huyu kumbe kama ananichuma. Hawa wanawasiliana. Nikatoka pale nikaenda sehemu nyingine.
Sawa.
Nikatoka pale nikaenda sehemu nyingine. Nilivyoenda sehemu nyingine nikafika pale, na hapo akasema kuna sehemu ulikuwa unatibiwa, ulikuwa unatibiwa vizuri na alikuwa anakupa dawa za kweli. Sema yule alikuwa anapata mawasiliano kule. Design kama wakuchume wewe, kiuchumi, uchumi wako uyumbe. Ile hali ilikuwa inanirudia sana. Sasa tunafanyaje ili hali ikae sawa? Maana nimeshaumia sana kwa muda mrefu, silali, mapigo ya moyo yanakimbia hapa kama kuna kitu, muda mwingine huwezi kula. Nilikonda sana, nikawa yani sitamaniki, lakini nikifumba macho nawaona wao kundi kubwa. Hata nikiwa huku dawa wananifuata, nikiwa kule ndo kabisa, bora hata niwe kidogo huku dawa, lakini wanakuja wengi. Watu wakawa wananiambia umechokoza moto, yani ule moto tuliokuwa tunakwambia mwanzo umeuchokoza ule moto. Afadhali hata ile 200,000 ungemwachia. Nikasema sio kweli, bora nife na hela yangu. Mwachia 200,000 kitu ambacho hakiwezekani. Basi ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Nikawa sasa baadaye nimeona moto umezidi sasa, natembezewa moto silali. At some time hata biashara sifanyi. Nikasema sasa hapa nimtafute turudiane tu ili alifanyaje? Labda itapungua. Lakini turudiane tu nimbembeleze kwa sababu nimeshachoka. Nikaanza kuwa namtafuta tena. Vipi? Po wapi? Nani naongea naye? Nikamwambia unaongea na Love D. Akasema kama nani kwangu? Nikamwambia mimi nahitaji turudiane. Tena futa wazo, futa namba yangu. Anatukana matusi makubwa makubwa. Basi nasema da sana nafanyaje? Kwa sababu mimi nilijua suluhu kidogo hapa nishatupa hela mwaganga. Inakuwa kama vile mtihani. Sasa hapa mimi nilijua suluhu yangu kubwa nikisema nizungumze kurudiana naye akiwa na mimi hawezi kufanya vituko hivyo. Nilikuwa na imani na hilo. Basi Alivyonikatalia nikaendelea kupambana. Nikaendelea kupambana, nikaendelea kupambana. Nikaona sasa hapa nafanyaje? Uchumi wa biashara zangu shayumba, pesa zinaishia mwa waganga, afu hali yangu bado, kikaa siku mbili siku mbili kasi. Shangaika sana. Shatumia pesa nyingi, nimekaa siku nikakalculate nishafikisha kama milioni 2.5, afu stili bado sipo sawa na yumba. Nafanyaje? Nikaona okay, sio mbaya. Nikakaa siku moja mdada mmoja nikamhadisia. Nikamwambia dada, kuna hichi na hichi na hichi na hichi mimi kimenitokea. Wanasema mficha maradhi kifo kitamuumbua. Hebu naomba unipe ushauri, nifanyeje? Mimi hapa nilipo nimeshajikatia tamaa, mimi sijui nakufa, sijui, na ikifika na wasiwasi, yani nawaza kiamka asubuhi nikifika jioni nitashukuru. Ikifika jioni si nitafika asubuhi. Yani nimekuwa naishi kwa mashaka. Akaniambia hivi, twende kanisani. Ah, kanisani? Eh. Ah, kanisani nitapona? Ya, unapona, weka imani utapona, Love D, jibebe, uende kanisani. Ah. Sema sidhani. Akaniambia twende, mimi naenda jioni, twende kwenye maombi, simama na Mungu na nini. Ah, ilikuwa kuna ugumu kidogo. Nikamwambia basi sawa, kesho nitajitahidi, lakini bado naendelea kutumia zile dawa za waganga, lakini bado sipo sawa. Siku hiyo ndo nikaenda mpaka huko na kanisani, nikaanza maombi hayo. Kaandike majina watu ambao wanatakiwa kuonana na mtume, ili ana maombi ya mtu mmoja mmoja anakushika anakuombea, hiyo kidogo inasaidia zaidi. Ah, haya nielekeze, nikaelekezwa, nikaenda nikaandikisha. Kweli hiyo ya kuonana mmoja mmoja nikawa naandikisha mara kwa mara, naombewa. Nikaanza kuwa nalala, nikaanza kuwa naona afadhali. Yaani unaweza ukalala hata ikifika saa 8 ndio ukakurupuka hivi, ukaanza kama kuwa na wasiwasi. Yaani kulikuwa kuna tofauti tofauti na mwanzo. Nikasema panatia matumaini, kama nikiendelea nitakaa sawa vile, niombe Mungu, nisimame na Mungu. Ndio nikawa ninaendelea. Ndio nikawa ninaendelea sasa, ninaendelea. Baadaye sasa
Mwaka gani huo?
hiyo ni mwaka jana tu. Kuanzia mwezi wa pili. Yaani mimi mwaka jana wote nilikuwa ninaishi na misukosuko. Yaani mambo yalikuja kuisha kuanzia mwezi wa 11. Yes, ndo yamekuja kupoa kabisa. Kwa hiyo nilivyoona ile hali kwanza imezidi, mimi ilibidi nirudishe kule chumba, nikarudi Dar rasmi, nikasema kule sipeleki tena biashara. Bora wasiwe wananiona kuliko wakiwa wananiona watazidi kuumia zaidi. Kwa hiyo nikawa nimerudisha, nimetulia hapa Dar, lakini kuna changamoto nyingi zilikuwa zinaendelea kunisonga mbele yangu.
Pole sana.
Yes, asante.
Na sasa hivi hali ikoje?
Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kwa sasa mimi nashukuru. Kwa hiyo kuna mtu tena alinishauri kwa sababu lile ni kanisa lilikuwa Buza kule. At least kwa kuna afadhali tu, ila nilikuwa bado. Ila afadhali ilikuwepo kubwa. Kwa hiyo baadaye akaniambia twende kwa Mwamposa. Maombezi, maji na mafuta na nini zile. Kwa hiyo nikasema basi sawa, ngoja niende. Kwa hiyo ndo nikawa nimeenda kwa Mwamposa kule. Nikaenda nikachukua maji na mafuta, nikawa naendelea yanaombewa na kunywa. Yaani pale ndo niliona nalala. Yaani ninasahau hata mpaka saa 5 nalala. Nikasema upako huu. Basi nikawa naendelea na maisha vile, naendelea vile, naendelea vile, na mambo yangu yakawa yanaendelea kuwa yanafunguka taratibu, kwa sababu mambo yangu mengi yalikuta yameshafunga. Yaani mambo mengi yalifunga, hata ya riziki ilikuwa napata kwa ugumu sana.
Mambo ya mapenzi haya.
Riziki tu pesa kupata unapata kwa ugumu. Yes, na vile vile yani kulikuwa kama kuna kijinuksi fulani ambacho kimeingilia kati. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilivyozidi kutumia ile maji, mafuta, maombezi nazingatia, kwa sababu vipindi vyake vya operation Komboa Familia hiyo saa 3, sijui saa 8 ya usiku, vote nazingatia. Asubuhi saa 12 naamka naanza maombi. Naanza. Lakini nikaona mbona nakuwa vizuri. Kumbe ningejua toka mwanzo hivi, maana ningejua toka mwanzo ningeenda tu kwa Mwamposa. Zile pesa zote singefanyia malengo yangu. Lakini nashukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, nimesimama na nina imani kabisa kwa jinsi nilivyosimama sasa hivi. Sidhani kama kuna chochote ambacho kinaweza kikanitokea, kwa sababu unapomwamini Mungu katika maisha unakaa vizuri zaidi kuliko ukawa unategemea labda mganga na nini, kwa sababu nguvu za mganga wanasema ni kama fake power, ila nguvu za Mungu ni nguvu original. Kwa hiyo mchawi kama mchawi akipanga kuja mimi kuniwangia anaweza akaanguka tu mwenyewe kule aliko, kwa sababu sasa hivi nimekuwa na imani kubwa. Yaani na imani haniwezi kwa uwezo wa Mungu, yaani haniwezi. Yaani akitaka kuharibu mambo yangu atajikuta anaharibu ya kwake, yangu yanazidi kwenda mbele. Yes.
Bwana, pole sana kwa mikasa ambayo umepitia, kwa sababu ni mkasa ambao kidogo unafundisha, lakini pia ni mkasa kidogo ambao unahuzunisha kiujumla.
Mimi nishapoa, nashukuru sana.
Pole sana.
Mimi nashukuru sana. Kwa hiyo ni vema unapoangalia mwanaume, muangalie mwanaume ambaye atakuwa sahihi, umchunguze kwanza, yani usikurupuke kuwa na mahusiano na mwanaume wakati huijui tabia yake nini. Ni vyema ukawa na ukaribu naye kuchunguza, kwa sababu tabia ya mtu huwa haijifichi siku zote. Na Kiswahili inasema kwamba tabia ya mtu haina dawa. Atajitahidi tu siku mbili, siku tatu wakati upo naye karibu, lakini atajionyesha tu yeye ni mtu wa design gani. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana katika mahusiano, kwamba kuhakikisha kwamba mtu unayekuwa naye kwa wakati ule ni sahihi kwako, na usikurupuke labda kumtambulisha nyumbani na kwa marafiki, mmepatana labda siku mbili, wiki au mwezi, wakati bado hujajua tabia zake kiundani zaidi, bado hujajua familia yao ikoje. Kuna familia zingine sio nzuri, sio familia za kuingia, hata kama muhusika atakuwa yuko katika mazingira mazuri, kwa sababu kumbuka kwamba unapoingia katika ile familia kuna msemo unasema kwamba kama mimi mfano naolewa na bwana labda Juma mfano, ina maana familia ya Juma mimi ndo panakuwa kwetu, na familia yangu mimi Juma ndo panakuwa kwao. Kwa hiyo unaweza ukaingia familia ambayo ina mtihani kidogo, haiko vizuri katika maadili, na inasemekana labda familia ile labda ni washirikina na vinginevyo. Kwa hiyo kuna madhara mengi ambayo unaweza ukayapata na kujutia kwamba mahusiano yako. Kwa hiyo ni vizuri unavyokuwa na mtu ukachunguza kwa undani zaidi, yani usikurupuke, ukafanya kitu kwa umakini zaidi ili uwe na uhakika na kitu ambacho unakifanya kwa wakati ule.
Unapompenda mtu inabidi utoe hisia zako.
Mbona una akili? Mbona una akili?
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.